Msingi Mwisenge B iliyoko manispaa ya Musoma mkoani Mtwara imepewa msaada kumradhi mkoani Mara imepewa msaada wa kompyuta 20 kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Rotary Club tawi la Igoma jijini Mwanza kwa ajili ya kufundishia watoto wenye tatizo la kutoona vizuri. Tupate taarifa zaidi.
Akikabidhi vifaa hivyo kwa uongozi wa shule ya msingi Mwisenge, mratibu wa zoezi hilo kutoka Rotary Club Igoma, Bi Delphina Kesi, amesema vifaa hivyo vitasaidia kuwajengea uwezo wanafunzi katika somo la TEHAMA, hususan katika kipindi hiki ambacho serikali imeendelea kutilia mkazo uboreshaji wa sekta ya elimu katika kila pembe hapa nchini.
Kupitia mradi huu kuna watu wakasema kwamba hebu tunataka kwenda kuona wasiona vizuri, kwa maana ya kuwaletea mashine za kuweza kuandika, basi watawaletea pia na kompyuta kuhakikisha kwamba wanaenda sambamba na mpango wa serikali kwa ajili ya utekelezaji wa kubadilisha system ya ufundishaji katika shule za primary school. Mpango mzima ni kuleta kompyuta 40, lakini kwa sasa tumeweza kupata kompyuta 20.
Hivi vifaa wanavyopewa ndugu zetu especially wenye ulemavu wa ngozi basi vitumike. Sio busara tena anapokuja mgeni aliyetoa aanze kukumbusha vile vitu ni kwa ajili ya mahitaji yetu.
Mara baada ya kupokea vifaa hivyo ambavyo ni rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu na hata wasio na ulemavu, mwalimu mkuu wa shule hiyo amesema vifaa hivyo vitasaidia kuongeza ufanisi katika utoaji elimu kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Watoto wenye mahitaji maalum, watoto wenye changamoto mbalimbali hawako katika shule ya msingi Mwisenge tu. Kwenye shule zetu za manispaa ya Musoma tunao vituo vingine ambavyo vinalea watoto wenye mahitaji maalum. Pamoja na kwamba mnatoa hiyo elimu kwa ajili ya watoto wenye ualbino, muendelee kupanua wigo wenu hata kwenye watoto wenye mahitaji mengine ya ulemavu.
Ni pale mlipotoa kila mtu, Mungu azidi kuwapa mara milioni ya pale. Karibuni kwa kweli, mje mtutembelee, tunafurahi. Niliona hata mimi natabasamu.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.
Maafisa habari wa taasisi za umma na serikali wametakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia weledi katika utoaji wa taarifa, ikiwemo kutoa taarifa hizo kwa wakati pindi zinapohitajika na baadhi ya taasisi nyingine ikiwemo vyombo vya habari. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo imeelezwa itasaidia katika kujenga daraja baina ya wananchi na taasisi husika na hivyo kuwezesha katika utoaji wa taarifa wa kazi na shughuli za kimaendeleo zinazofanywa na serikali na taasisi zao. Mbali na hilo, wametakiwa kujikita na mafunzo ya mara kwa mara ya namna ya utekelezaji wa majukumu yao ili kuwawezesha kufanya kazi kwa weledi zaidi. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya diplomasia na uchumi Bwana Lucas Jackson wakati wa mafunzo kwa maafisa habari wa taasisi za umma yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Tushirikiane na taasisi za umma kwa kupata wataalam, lakini pia kwa kuwapa mafunzo wafanyakazi ili waweze kuwa bora na kutatua hizi changamoto za kiitifaki na hasa katika uandaaji wa shughuli mbalimbali ambazo pia tumekuwa tukiona hitilafu hizo. Tupo kwa ajili ya kutatua hilo tatizo na kutoa mafunzo ya kivitendo hasa.
Wakizungumzia kuhusiana na mafunzo hayo, baadhi ya maafisa habari wa taasisi za serikali wanaeleza zaidi.
Kama ambavyo mnafahamu kwamba sisi kama maafisa habari, haya ni maeneo ambayo yanatuhusu moja kwa moja. Kwa maana kwa upande wa itifaki ni inatusaidia katika utendaji wetu wa kazi kama maafisa habari, lakini pia sisi kama wanajamii ni mambo ambayo yanatokea katika kila siku katika mfumo wetu wa maisha. Na hivyo mafunzo haya yametusaidia sana, na tutatumia mafunzo haya pia kuweza kusaidia taasisi zetu ambazo tunatoka, kwa maana kuhakikisha kwamba inazingatia masuala yote ya itifaki ya ndani ya taasisi na hata tunapokuwa na ugeni kutoka nje ya taasisi.
Mafunzo haya kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana yenye kuhusu masuala ya itifaki pamoja na usimamizi wa function tofauti katika majukumu yetu ya kazi ya kila siku.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.
Chini wamehimizwa kutoa motisha kwa wanafunzi pindi wanapofanya vizuri katika masomo yao ili kuongeza juhudi na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi hao. Wakizungumza na Channel 10 baada ya kupokea zawadi za madaftari kutoka kwa kampuni ya Tasco Code inayojihusisha na utengenezaji wa kamba za katani, walimu wa shule ya sekondari Gerezani ya Dar es Salaam wamesema utoaji wa zawadi kwa wanafunzi wanaofanya vizuri utaongeza ushindani wa masomo miongoni mwa wanafunzi.
Katika hatua nyingine, wanafunzi hao wameombwa kuwa mabalozi wazuri kwa kufuata kilichowapeleka huko, lakini zaidi kutii mamlaka, tamaduni na sheria za nchi wanazokwenda ili kulinda heshima yao na taifa kwa ujumla. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, Dr. Leonard Akwilapo ametoa wito huo kwenye hafla ya kuwaaga wanafunzi takriban 113 wanaokwenda kusoma elimu ya juu kwa ngazi mbalimbali katika vyuo vikuu vya nchini China iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Tunaomba radhi, taarifa iliyowekwa sio yenyewe. Tunaendelea na taarifa nyingine. Wakati dhamira ya Tanzania ya viwanda ikiendelea kutekelezwa kwa vitendo, viongozi wa ngazi mbalimbali nchini wametakiwa kuwa wabunifu kwa kuanzisha miradi ya maendeleo vikiwemo viwanda badala ya kusubiri wawekezaji kutoka mataifa ya kigeni bila ya wao kuonyesha mfano. Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2017 zinaendelea mkoani Mwanza, ambapo akiwa katika wilaya ya Magu, kiongozi wa mbio hizo kitaifa Amul Hamad Hamul akatumia fursa hiyo kuwashauri viongozi wa ngazi mbalimbali nchini kuchangamkia fursa zilizopo za kuwekeza.
Viwanda hivi vinatarajiwa kukuza teknolojia katika sekta mbalimbali. Sasa ni wajibu wetu kuhakikisha tunaanzisha, lakini pale ambapo kuna viwanda vimeanzishwa tubadilike tuwe soko kwa bidhaa zinazozalishwa.
Ukiwa wilayani Magu, Mwenge wa Uhuru umezindua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo barabara, zahanati, vyumba vya madarasa vya shule ya sekondari Kinango pamoja na miradi ya maji, yote hiyo ikiwa na gharama ya shilingi bilioni 1.2. Kabla ya kuanza mbio zake wilayani Magu, Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Kwimba umezindua miradi ya maji, barabara, zahanati, ujenzi wa ofisi ya kata pamoja na eneo la uwekezaji wa viwanda SIDO, miradi iliyogharimu gharama ya shilingi milioni 700.
Kwa sababu Tanzania ya uchumi wa kati itatokana na nguvu kazi ya taifa letu, itatokana pia na rasilimali zilizopo katika taifa letu. Lazima tufanye kazi kwa bidii.
Akiukabidhi Mwenge wa Uhuru wilayani Magu, mkuu wa wilaya ya Kwimba Mhandisi Mtemi Simioni amewataka wananchi kuitunza miradi yote iliyozinduliwa na mbio za Mwenge.
Na utapitia miradi yote hii yenye thamani ya shilingi milioni 762,141,680. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mwenge wa Uhuru kwa sasa upo wilayani Nyamagana jijini Mwanza kuzindua miradi mbalimbali, ambapo tayari umeshazindua mradi wa maji wa Fumagila kata ya Kishili pamoja na ujenzi wa shule ya msingi Samia utakaogharimu shilingi milioni 192. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.